Mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, kama ambavyo tulitangulia kusema hapo awali, leo hii tupo katika ukumbi wa Starlight Hotel uliopo hapa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na jina langu naitwa Khamis bin Nasr. Ni katika Mazauj Lunch Party, na hivi tunavyozungumza ni kwamba shughuli ama event yenyewe ndivyo ambavyo imekwenda kukamilika, na mbele yenu hapa ninaye mmoja kati ya wahadhiri maarufu mashehe wetu katika jiji hili la Dar es Salaam, wanachuoni wetu, lakini yeye alikuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji rasmi ambao walipangwa kutoa maudhu katika lunch party ya siku hii ya leo kupitia Mazauj Lunch Party. Huyu si mwingine ni Sheikh Hilal Shaweji almaruf Sheikh Kipozeo. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ni kupongeze kwa kuwepo, kwa kuwa ni sehemu ya watu ambao wamehudhuria katika Mazauj Lunch Party ya siku hii ya leo.
Naam. Naam, kwa sababu sisi ni tunashukuru kwa hilo, na kwa sababu sisi tunaonyeshwa upendo na watu, kwa hiyo na sisi nasi tunawaonyesha wao upendo ili jamii inayokuja nyuma yetu isome kuwa sisi tulikuwa watu wema.
Mashaallah. Lakini kwa ujumla umeionaje shughuli nzima namna ambavyo imekwenda kwa ujumla wake?
Kwa kweli ilikuwa nzuri sana, imepangiliwa na ikapangilika na inaelekea ina watu makini sana. Kwa hiyo kila mmoja katoka na faida, hakuna mtu aliotoka na hasara.
Natumai si mara yako ya kwanza kupewa mwaliko katika event kama hii kupitia Mazauj Lunch Party. Pengine ni mara yako ngapi na kitu gani cha tofauti ambacho umekiona katika mara hii?
Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza katika hii.
Ni mara ya kwanza eh?
Naam. Ila kwa kweli nimeona ni nzuri sana.
Mada ambayo umeizungumza ni kwa nini hasa umeizungumza mada hii na imelenga hasa kutoa ujumbe wa namna gani kwa wahudhuriaji?
Kwa kweli nilitaka kuwahusia tu wahudhuriaji wawe na subira, yani akina mama wawe na subira na akina baba wawe na subira, wavumiliane wao kwa wao, ndo ndoa zao zitadumu. Naam.
Lakini inaonekana kuna changamoto kubwa katika ndoa nyingi, ndoa za kileo tofauti na zile za mababu zetu ama baba zetu waliotangulia. Leo imeonekana kuna changamoto kubwa, ndoa nyingi zinafungwa lakini hazidumu. Ndani ya muda mchache unasikia watu fulani ambao walioana, walifunga ndoa pengine miezi kadhaa iliyopita au mwaka uliopita, unasikia sasa hivi hawako tena, wameachana.
Ni kweli kabisa. Na
Unahisi kuna changamoto gani hasa kubwa?
sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, hawakusomeshwa dini yao vizuri, halafu pili, hawakulelewa Kiislamu. Mtoto kama analelewa Kiislamu, anapewa tarbia vizuri na akasomeshwa dini yake, lazima atakuwa mwema. Lakini sisi hatuwalei vizuri watoto wetu, matokeo yake wanaharibika. Naona.
Kwa kumalizia pengine kuna issue hii ya gonjwa la corona ambayo imelikumba dunia sasa hivi.
Naam. Corona.
Alhamdulillah hakuna taarifa rasmi kwa hapa kwetu, lakini wewe kama kiongozi wa Waislamu, kitu gani ambacho ungependa kuwa nasi Waislamu?
Naam. Mimi na wanasihi Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume akasema watu wasipomcha Mwenyezi Mungu wataletewa magonjwa, hata watu wa zamani hawakupewa magonjwa hayo. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuwa mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi yetu. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi amche Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatulinda, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa hafikishi gonjwa hilo katika nchi yetu insha Allah.
Allahumma amin. Nakushukuru sana Sheikh, nakutakia kila la kheri.
Asante.
Naam, ni Sheikh Hilal Shaweji almaruf Sheikh Kipozeo, ambaye yeye alikuwa ni mmoja kati ya wale ambao wametoa mada katika Mazauj Lunch Party ya siku hii ya leo, na kwa hakika nathubutu kusema kwamba ni faida kubwa imepatikana katika event hii. Kama ulikosa, mimi niseme pole sana, lakini Mazauj Lunch Party imekuwa ikiandaliwa takriban Kila mwaka mara mbili. Hii ni mara ya kwanza kwa mwaka huu wa 2020. Natumai kuna mara ya pili ambayo itafuata. Nimepewa taarifa hapa na amiri wa Mazauj ni kwamba huenda ikafanyika kwenye mwezi wa saba biidhnillahi alkarim, na taarifa rasmi zitatolewa kuhusiana na event hii kubwa ambayo sasa hivi imekuwa maarufu kutokana na vitu ambavyo vinapatikana ndani yake. Nafikiri nitakuwa sina la zaidi kwa sasa. Mimi naitwa Khamis bin Nasr. Shukran za kipekee ziende kwa mpiga picha wangu ambaye ni Suleim Saif. Hadi wakati mwingine, shukran lakum wa jazakumullahu khairan. Usiache kuendelea kusubscribe channel yako Babdeo Miladu Online TV.